Ni aje, mambo vipi? Uko poa, uko good, uko fine, uko yente yente.
Yeah, man.
Karibu sana mtazamaji wa 69 Media, lakini pia mfuatiliaji wa The Gossip Table. Tayari meza ya Wambea, tuko hapa mezani kuhakikisha kwamba tunakupa vile vitu vinavyoendana na maudhui ya kipindi chetu, yani ule udambu udambu, ule stori za hapa na pale. Mambo yanakuwa sio mengi, ila tunafanya vitendo.
Umbea kabisa.
Matajiri hatuongeaji, tunafanyaga vitendo.
Matajiri muda mwingi sana huwa wana smile tu.
Wanasmile. Tajiri namba moja wewe hapo.
Wote awena.
Wewe sawa, karibu sana. Mimi hapa ni Sami Baby, nakuwa na ndugu yangu
Mimi Ching the baddest, ndimu mtumbadi baba lao.
mtu mbaya sana bwana.
Bana.
Sisi hapa tuko na Nandy. Nandy ni mwanamke na ngai, mwanamke ambaye anajiamini sana, mwenye jeuri ya pesa, jasiri, ndiyo mwenye ndoa yake mjini sio tetereka.
Mwenye pesa zake mjini, mwenye urembo wake. Bana, alafu vitu vingine huwa anaachiwa mashabiki tu kwa sababu Nandy hajaongea chochote.
Mimi naye mnafiki. Ndoa isiyokuwa na usaliti ndani yake.
Manake hapa katikati upepo fulani umekuja hivi, Nandy amemzungumzia sana kuhusiana na ndoa yake, lakini ndo kwanza anaitisha press. Bana.
Kuzungumzia ndoa?
Press kwenye ndoa tena ndugu yangu.
Anazungumzia ndoa?
Hawezi kuzungumzia ndoa.
Ndio maana nikashangaa kuita press zungumzie ndoa.
Hawezi kuzungumzia ndoa. Ndio maana ameitisha press kwa sababu ana vitu vyake, yani kasahau kabisa kuhusiana na mambo ya Billnass kwamba anatoka na nini, skendo, vitu kama hivyo.
Lakini kuna kitu, kuna kauli ambayo kaizungumza Nandy, mashabiki wakasema Nandy, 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 usimalize maneno. Usimalize maneno kuhusiana na msanii wake mpya Pipi Jojo.
Yeah.
Tunafahamu Pipi Jojo ni msanii ambaye alitoka kwenye lebo ya Chief Goodlive, si ndio?
Yeah, man. Ndio.
Akaja kwa Nandy baada ya Nandy kutokuwa na msanii ambaye anamiliki kwenye lebo yake baada ya Yami kuondoka kwenye African Princess, sasa akawepo Pipi Jojo. Pipi Jojo kuna ngoma ambayo ameachia inaitwa Namtaka, of course Namtaka. Naimba kama vile sijui sikwambii tu kama na stress, napataga maumivu kwa chest, sijui umenirogea wapi.
Ndio.
Nandy kwa mujibu wake anasema hiyo ngoma ni kali sana, imeingia sokoni kwa ajili ya kuweza kuua soko la muziki wa Bongo Flava, yani itafunika wote. Na hiyo ngoma isipofanya vizuri basi Nandy katangaza ataacha muziki.
Na hiyo ndio sababu ya kuitisha press, maybe labda itakuwa ni hiyo. Na nadhani kwa Pipi Jojo asimtolee sana macho. Umeelewa? Kwa sababu Pipi Jojo tayari mziki wake tushaujua.
Yeah.
Yaani mziki wake tayari tushaujua. Kwa hiyo kuna wakati wa kumbadilisha sasa.
Ndio.
Yaani unajua kama Yami, unamkumbuka Yami alivyokuwa anaimba, walikuwa mfananishi na Nandy. Umeelewa? Alikuwa na mziki wake.
Sio.
Lakini Pipi Jojo naye ana mziki wake. Bado ni msanii ambaye anahitaji mafunzo makubwa sana ya kimuziki na anahitaji muda. Hata Chief Goodlive alivyomchukua aliona kabisa kwamba kuna wakati, umeelewa vizuri, wa kumcoach au kumfundisha ili auelewe mziki wa bongo au mziki wa bongo flavor uko vipi.
Ndio.
Umeelewa? Na Nandy, na ndio maana kwa sababu Nandy ni kiwanda kizuri, African Princess ni kiwanda cha burudani ya mziki ambaye ameweza kuhudumia kwa burudani ya mziki kwa muda mrefu sana na ana hiyo experience, na ndio maana anaongea hizo kauli, na ndio maana ukasema asimalize maneno, inawezekana upepo tu.
Yeah. Ndio.
Unajua kwenye mziki wa sasa hivi unavyokwenda, mziki wa sasa hivi hauhitaji attention kubwa sana.
Yes.
Yaani si uweke watu vipi, si uandae, hautaki hivyo mziki.
Utumie nguvu.
Tunaona wasanii sasa hivi wanatoboa, ni muda wao wa kutoboa, kwa sababu upepo ukiwa ni wa kwako, yani unaondoka tu. Umeona kama Chief Goodlive alivyomtoa huyu, alitumia investment kubwa ya pesa, alitumia maandalizi makubwa, lakini ngoma of course ilikuwa ni kali.
Yeah.
Ngoma yake ile ya ambayo amerekodi kupitia Chief Goodlive inaitwa Chakacha of course. Ni ngoma yake ya kwanza Pipi Jojo, lakini ni ngoma kali ukiacha promotion, ngoma ambayo inajibeba, imebeba mauzui fulani ya kiasili, jina la nyimbo, umenielewa vizuri.
Yeah. Na ilikimbiza YouTube.
Yani unaona kabisa hata kama hujaweka nguvu, lakini ngoma inakwenda. Kwa hiyo Nandy ana sababu nyingi inawezekana kwenye press. Si hii tu, labda kwa inawezekana hii kwa hapa tu watu wa attention na nini, kwa sababu Pipi Jojo si ameachia ngoma yenyewe haijaenda sana, umeelewa? Na sasa hivi sijui ndo kuna ngoma nyingine Kwa hiyo tusubirie, inawezekana kuna vitu vingi sana kwenye press akazungumza, lakini nadhani pia ataweza kumzungumzia Una na Pipi Jojo lazima atakuwepo.
Yes, story ndio iko hivyo. Kwa sababu ya kutaka kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Nandy kakizungumza ni kwamba kuna wakati unaweza ukajiamini sana kwenye muziki, muziki una tabia kubadilika. Kipindi ambacho yuko na Yami alijiamini sana pia, watu mpaka wakaamini kwamba huenda Yami anaweza siondoke kwenye lebo ya African Princess, lakini hatimaye Yami akaondoka na maneno mengine mengi yakawepo nyuma ya pazia sababu ya Yami kuondoka, vitu vingine kama hizo.
Ndio. Yeah.
Sasa kitu kingine ambacho mashabiki wameweza kuzungumza kwamba Yami asiweke pia imani sana kubwa sana kujiaminisha kwamba msanii wake anaweza akalifunika soko la muziki wa Bongo Flava kutokana na kazi ambazo anazitoa. Huenda mwanzoni kawa upepo ukaenda vizuri, sio vizuri, alafu mbele ya safari mambo yakabadilika.
Kwa Pipi Jojo au vipi?
Si atuombei, lakini tahadhari kabla ya ajali.
Yeah. Yeah, ni kweli kwa sababu mziki wa sasa hivi kama tulivyosema unatakiwa usiogope kuachia kazi. Na hasa ukishajua kazi yako ni nzuri. Unajua siku zote kizuri kinajiuza, kibaya huwa chajitembeza.
Kinajitembeza.
Umeelewa? Kizuri hata ukikiweka dukani mtu atapita atarudi, lakini atajua kile ni kitu kizuri, umeelewa? Kwa hiyo tumeona kama ngoma alotoa hapa nyuma hapa haijaenda, tumezungumza hapa, haijaenda, yani ni ngoma kali, lakini nadhani ile comeback yake, umeelewa, imekuwa tofauti na watu walivyotarajia, walitegemea, afu imekuwa chap sana kuachia ngoma kupitia lebo ya Africa Princess, umeelewa? Ameingia amekabidhiwa makabrasha yake, tumeona, umeelewa? Pipi Jojo tumeona amekabidhiwa makabrasha yake, mikataba na nini, tumeona, lakini imekuwa chap tu pale pale ngoma imetoka, umeelewa?
Yeah.
Yani kama watu wamefanya vitu vya kukurupuka, umeelewa vizuri, yani kwamba vitu vya ghafla. So kuna watu wanakuwa wanaenda na mahesabu na hawaangalii time, lakini wanaangalia na mahesabu ya kufanya zile account zako za ngoma au za kuachia, umeelewa?
Ndio.
Bana, hii ngoma ni kali, lakini katika ngoma hizi kali hata kama tunawaboost, kwa nini tusifanye launch kwanza? Umeelewa? Tuachie kitu fulani.
Yeah.
Yani hivyo creativity za tofauti. Wenyewe wanasema kwenye mziki kuna zile sekunde mbili au sekunde mbili of course za kuwapa watu attention kwamba unakuja na kitu fulani. Hata tumeona WCB wakati wamekaa kimya na lebo yao, na maanisha na studio yao, umeelewa? Walivyokuja na studio, mtu wa mwanzo wa attention ni nani? Diamond alifanya matukio yake, mara watangazaji wanaondoka na nini na nini.
Yes.
Yaani baadaye kumbe watu wanakuja wakajua kumbe ile ni movement za nini, za kurudisha studio.
Yeah, studio mpya.
Ni moment fulani. Kwa hiyo umeona kama hii press ambayo sijui anakwenda kuzungumza nini Nandy, na hii press ndo angeifanya mwanzo wakati Pipi Jojo anaingia kwenye nini, kwenye lebo. Umeelewa vizuri? Ingewapa watu attention, lakini ile imekuja tu Instagram, imetoa magari, inaonekana mtu yani umeelewa ile attention yao kwamba tayari tunajua kabisa huyu kashasainiwa kwenye lebo ya African Princess. All in all, sisi kama ulivyosema tunamuombea dua kwa sababu Chief Goodlive ameweza kukikamata kijiti, amekisogeza sehemu nyingine. Nandy kaona huyu mtoto anapitia mambo magumu sana, na ukiangalia ukishaingia katika umaarufu baadaye uko unazunguka zunguka tu mtaani hauna issue, umeelewa? Sawa sawa, unawachafua watu ambao wanaweza kukamata mkono, na ndio maana Nandy akaona kuna nafasi kubwa wa kumsign huyu Pipi Jojo kuwa katika lebo ya African Princess, which is so kitu kibaya, na tumeona kama ulivyosema alikuwa Yami, kuna sababu zake mwenyewe kaondoka, hatujajua sababu gani, lakini ni tunajua tu mtu kiondoka kwenye lebo kuna vitu huwa vitu vinaendelea, na si sababu za kuelewana, ni sababu ambazo kwa sababu ukiingia kwenye lebo kama kutakuwa unapata each is everything, maana yake wewe huwezi kuondoka hiyo sehemu, ila kwa sababu kuna mahitaji yako unayapata muhimu.
Yes.
Inawezekana pia kuna wengine wakaweka dau, si unajua hapa mjini kuna mambo mengi, watu wanapandiana dau, bwana wewe toka huko.
Yeah, sure.
Pia sometimes inaweza kawa pia ni maneno ya watu ambao pia inawezekana tabia ya Nandy, tabia yako wewe mwenyewe, kwa sababu unataka, kuna wakati mtu anahitaji kuwa huru, Alafu pia wasanii tusiendekeze pia kuwa na lebo sasa hivi, tujitengenezee mazingira yetu wenyewe.
Ah, okay.
Na kila msanii, mimi sasa hivi sina lebo, nataka support, nataka management, umeelewa? Mziki sasa hivi unahitaji usukume, ukiweza kusukuma mwenyewe. Yaani kuwa na wale watu kusupport tu bwana, yako wewe mwenyewe.
Lakini nguvu yako ya zaidi. Ulimtaja Chief Goodlive, naona kama vile kuna mashindano kati ya lebo ya Chief Godlove na lebo ya Nandy. Wanashindana wasanii wao yani.
Chief sasa hivi amefulia.
Eh?
Chief sasa hivi amefulia. Sina kwambia ukweli.
Na afu Chief anaweza kashindana na Nandy jamani. Nandy kakaa kwenye muziki muda mrefu najua.
Chifu sasa hivi amefulia. Yani hiyo chukua, kaa nayo, ishi nayo, na nataka waambie wenzio. Ana issue.
Na nakwambia wenzio.
Mimi sina kwambia ukweli.
Kichwa cha habari kinasema Chief Godlove amefulia. Nenda kawaambie na wenzio.
Amefulia ana. Tunaona Scorpion katoa ngoma hapa, umeelewa, sijui back anakuja na nini, sijui kuna wasanii, sijui nini, vitu vimekuwa ni vingi kuliko vitendo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa sisi hivi hatuhitaji hivyo vitu.
Yes.
Hatuhitaji yani maneno mengi, umeelewa? Peleka bidhaa sokoni, watu wanunue, sisi tukae hapa tukuzungumzie.
Vipi Rayvanny na msanii wake?
Na Rayvanny pia naye kapigwa na chini. Yani kama yule nani Kuslav, anaitwa nani Kuslav, si ndio?
Yeah, Kuslav, yeah, of course.
Ameenda naye hatujaona hata mwendelezo of course.
Wametoa ngoma ile, ilikuwa ni ngoma ya nini ile?
Kuna ngoma Tunda, sijui Tunda,
Tunda si matunda si matunda. Kwa hiyo yani hawa, kwa hiyo hawa ambao lebo zao sasa hivi zimefanya kusaini wasanii wapya, upepo huu wamwachie Nandy tu.
nothing.
Nandy aende nao. Maana tumeona katika lebo zote at least msanii wa Nandy ndio tunaona kama anaenda sokoni.
Ambao ni Pipi Jojo.
Pipi Jojo.
Yeah, na unajua ndio maana nakwambia hapa mwanzo mziki wache uongee.
Yes.
Sasa hivi mziki ndio unatakiwa uongee.
Sio maneno.
Kwa hiyo tusubiri tuone baadaye kitatokea nini kwenye press, Nandy kaongea vitu gani? Nini maudhui ya press hiyo? Saa 7 kamili sio mbali hapo. Nadhani tutasubiria tuone nini ambacho kinatokea, lakini in general kauli yake ya kusema kwamba kama ngoma isipofanya vizuri au asipofanya vizuri anaacha muziki, nadhani kuna wakati pia una zoom pia na kile unachokiongea.
Muziki.
Na mnukuu Mbosso Khan anasema kama hujaongea jambo lifikirie kwanza.
No research, no right to speak.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa hawa management hizi kama Chief Goodlive tumemuona, yani sasa hivi simuoni kabisa, amefulia, hana issue.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Tusubiri tuone kwa vitendo vyake. Lakini kwa Pipi Jojo na yeye na Nandy anajiamini kutokana na mziki wake ni mkubwa, yeye mwenyewe ni msanii na yeye mwenyewe pia ni CEO, umeelewa vizuri? Yaani hiyo unaichange tu kutoka kwake unamleta. Kuna msanii gani wa kike ambaye anamiliki lebo? Umeelewa? Sasa tumeona kwa Zuchu ambaye anaubia, ambaye anataka kutoa elimu, si ndio?
Ya kuandaa darasa lake kwa ajili ya elimu ya muziki.
Darasa la wanamuziki ambao kuchukua hawa chipkizi wanaokuja kujifunza at least muziki. Hiyo ni kitu kizuri, umeelewa? Nani msanii mwingine ambaye anamiliki lebo wa kike? Ni ngumu, hakuna. Na ukimzungumzia Nandy mpaka na Nandy Festival kama unakumbuka, amewachukua wasanii.
Yeah.
Kwa hiyo Nandy ana uwezo kumkamata msanii akafanya naye kazi na akajulikana. Sasa ile consistency ya kuendelea sasa huyo msanii. Sasa hapo ndo kuna kwa zile misunderstanding.
Sawa, issue imekaa hivyo. Mimi tu hapa kazi yangu ni kukumbusha usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kucomment, kulike na kushare. Unakuwa umeitisha zaidi. The Gossip Table kwa leo tunaishia hapo.
Yeah, na usisahau pia kupitia Instagram pale tuko live au vipi? Story ma story mob utapata pale, endelea kutufollow, comment, like au vipi bana, inakuwa ni fresh kabisa. Na kama tulivyokujuza kupitia 69 Media Pro tuko live YouTube, subscribe, comment, like, inakuwa fresh. Hapa ni The Gossip Table, mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtumbadi baba lao awowo awote.
Mi hapa ni Sami Baby, wewe.
Bana, ndio hivyo, tukutane tena wakati mwingine ama vipi?